Tendo Bwana nilione, tendo lako Masia lanitia moyo sana. Haleluya, Jehova Jire, hakuna linalokushinda. Najua Bwana unafanya kila jambo kwa wakati, na sasa nataka kufanya jambo, nataka kuteketeza vijana kama hawa waokoke, wakujue, kwa sababu Mathayo 22 mlango wa 54 dirisha la 32 linasema ya kwamba vijana waliopotea waje bila wasiwasi, kwa sababu kwa Bwana kuna maajabu eh? Na ni kisha anachofanya katika shindwa, shindwa, ninakemea, ninakemea, ninakanyaga, ninakanyaga nge, ninakanyaga nyoka. Haleluya, hakuna linaloshindwa, na utaokoka, utakubali, kwa sababu anaweza.
God have mercy upon us.
Yeye ndo Bwana wa mabwana, yeye ndo jeshi wa majeshi. Haleluya, tumsifu, tumsifu milele. Jana ulisikia sauti yake inasema, bisha nitakufungulia. Umeisikia sauti kijana?
Naam.
Eh? Yaani huu muda wote huu, kwani wewe ulikuwa wapi? Mimi hapa nahubiri eh? Nikwambia ingia mlango wa 25, toka na dirisha la 27. Ulikuwa wapi wewe?
Mi mama, nina mawazo bwana hapa.
Ah, basi angalia, inaambiwa tazama ndege wa angani hawalimi wala hawavuni, lakini Mungu huwalisha. Hakuna linaloshinda. Wewe una shida gani?
Wajua mimi nilikuwa nawaza kitu hapa
Umefika.
hivi, huyu aliweka utaratibu wa kula kutwa mara tatu nani? Kwa sababu Ramadhani watu tunafunga siku nzima, tunakula jioni na tunatoboa. Hivi kwa nini wasinge, yani hao wazee wa zamani, kwa nini wasingeweka kula kutwa mara moja tu? Hivi wazee tutapata shida sana kutafutia matumbo siku, yani kutwa mara tatu kula mama ni issue.
Huo ndo utajiri wa maskini.
Yaani ni issue au wewe unaonaje hii?
Hilo talifanyia kazi.
Yaani ndio kupona waza hapa hii, kama inawezekana wewe ni mchungaji.
Eh, mchungaji katika
Sawa sawa. Sasa hebu fanyeni mpango muombee hili swala watu wale mara moja kwa siku. Una buku hapo?
Una 2000 hapo? Nikupe buku.
Ah, 2000. Yaani wewe, yaani ungekuwa na buku mimi leo ungeokoka.
Na mimi ungekuwa na 2000 na mimi ningekupa buku.
Sasa hata buku una Ah, basi bwana, mimi ngoja nende zangu ndani, mimi hata sikuelewi.
Sasa napidi sasa.
Kuhusu nini?
Naondoka mtumishi chochote.
Mimi mwenyewe nataka buku, sasa hapo unaniomba chochote kitu gani?
Tembea, tembea.